Mwisho kabisa niseme katika malezi tuwaombe kupitia hadhira hii kwamba tumewekeza sana kwa mtoto wa kike na Mungu azidi kuwabariki kwa uwekezaji huo, lakini sasa hebu tuwatazame na watoto wa kiume. Na hii sasa sio kwenu tu akina mama, ni kwetu sisi akina baba pia, kwa sababu wanasema katika malezi mama huwa anamtengeneza mtoto wa kike, lakini anamdekeza wa kiume, na baba huwa anafanya kinyume chake, anamdekeza wa kike, anamfundisha vizuri wa kiume. Kwa nini? Kwa sababu baba hajawahi kuwa mwanamke, kwa hiyo hajui nini kinahitajika ili uwe na mwanamke mzuri au mwanamke bora, kama ambavyo mama hajawahi kuwa mwanaume, kwa hiyo hawezi kumtrain mtoto wa kiume. Kwa hiyo nafikiri hii ni changamoto kwetu akina baba kwamba pamoja na ubize na mambo yote, hebu tuwakumbuke watoto wa kiume ili mwisho wa siku tuendelee kuwa na taifa la vijana ambao wako imara. Sasa hivi unamkuta mtoto wa kike imara kabisa, lakini mtoto wa kiume kalegea kuliko bamia.